Tunatakiwa kufanya katika mchezo wa leo ni kuhakikisha tunapata ushindi kwa kadri ambavyo tunaweza. Yaani ilikuwa leo sio mechi ya kusema sijui una relax kwa sababu una mechi ngumu mfululizo kama ulivyosema, lakini kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunashinda na ndio kitu ambacho tumekifanya katika mechi ya leo.
Kwenda fainali mara ya pili mfululizo, msimu uliopita mlikuwa mabingwa. Hii inawapa alert kwamba mnatakiwa pia kwenda kutetea kombe lenu.
Ukizingatia sisi ndo watetezi, kwa hiyo lazima tutetee, na namna ya kutetea ubingwa ni maana yake kuperform vizuri na kushinda mechi ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari. Na nawapongeza wachezaji wenzangu leo tumeweza kufanya kazi ambayo ilikuwa ni ngumu, tumemaliza salama na tupo katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunasubiri mechi itakayokuja, tutajipanga na kwa plani za mwalimu tutaona namna ya kufanya ili tuweze kupata ushindi na tuweze kutetea ubingwa wetu.
Kwa kipimo cha mechi hii, mpinzani yoyote aje kati ya wale wanaocheza nusu fainali kesho, Simba na Mlandege?
Sasa ukishafika fainali yoyote anayekuja unakutana naye, haina haja ya kuchagua kwa sababu tushaingiza mguu mmoja. Kwa hiyo haina haja ya kuchagua mtu yoyote. Alafu fainali ni fainali, haimaanishi kwamba unacheza na timu ndogo au timu kubwa.
Yoyote aje, yoyote aje.
Asanteni sana.
Yoyote aje.